Leo tunatoa zawadi kwa washindi wa draw ya sita. Zimebakia bado shilingi milioni 46 kugawa kwa washindi wetu kwa wiki mbili zilizobaki, ambazo ni milioni moja moja kwa wiki kwa wiki mbili, pamoja na milioni 10 ya mshindi mkubwa na milioni 20 ya mshindi mkubwa. Mbali na hayo, bado kuna zawadi ya ndinga la kishua, gari la Toyota Rush 0 kilomita inasubiria mshindi wetu wa mwisho katika mwisho wa kampeni hii. Na pia kuna vifaa vya Hisense kila wiki tunaendelea kuvitoa. Kama nilivyosema, bado zimebaki wiki mbili. Zoezi hili litaishia tarehe 15 mwezi wa kwanza. Bado una wiki mbili za kufanya miamala ili uweze kushinda mamilioni ya pesa, ili uweze kushinda vifaa vya Hisense, ili uweze kushinda gari la Toyota Rush 0 kilomita. Fanya miamala ya Tigo Pesa, tuma pesa, lipa bili, weka pesa kwa wakala, toa pesa kwa wakala, pokea pesa kutoka mitandao mingine, kutoka nchi za nje au kutoka benki, uingie kwenye draw, chukua mikopo ya bustisha au nivushe ili uweze kupata zawadi mbalimbali kama nilivyozitaja.
Naitwa Joseph Mavula, ni afisa masoko wa kampuni ya Hisense. Siku ya leo ni mwendelezo wa ugawaji wa zawadi kwa washindi wetu wa kampeni ya Ndinga la Kishua, mamilioni ya pesa na vifaa vya Hisense, ambapo wiki hii tuna jumla ya washindi wawili waliojishindia vifaa vya Hisense vikiwemo TV inchi 50, friji, microwave pamoja na sound bar. Lakini pia tuna nafasi nne za washindi kwenye wiki ijayo na inayofuata pia. Hivyo nafasi ni yako, fanya miamala zaidi ya Tigo Pesa ili ujiongezee nafasi ya kushinda vifaa vya nyumbani vya Hisense ikiwemo TV inchi 50, friji, microwave pamoja na sound bar. Bila kusahau na tunahamasisha Watanzania wote watembelee maduka yetu ili kuweza kujipatia bidhaa kwa bei ya punguzo la asilimia 20 kwa kufanya malipo kupitia lipa kwa simu Tigo Pesa.
Naitwa Mariam Ramadhani Luambo, natokea Kisarawe. Mimi huwa napenda kuweka pesa kwenye akaunti yangu ya Tigo Pesa. Napenda kufanya miamala mbalimbali. Juzi nilipigiwa simu na customer care wa Tigo, alinifahamisha akaniambia kuwa nimeshinda milioni 1. Sikuamini kwa kweli, sijaamini kabisa. Nilimuuliza kweli, akaniambia kweli. Basi aliponipigia simu na kunijulisha hivyo, nilifurahi sana. Nilifurahi sana kwa sababu sikuamini, nilijua ni matapeli. Kwa sababu huwa mara kwa mara tunapigiwa simu na matapeli na kuambiwa tumeshinda vitu kama hivyo. Leo naamini nimefika hapa ofisi za Tigo, nimepokelewa vizuri, nimefurahi sana. Kwa nawaambia na wengine wapende kutumia miamala ya Tigo Pesa. Nimeshinda kwa kweli. Hii pesa na ambayo nimeipata milioni 1, mimi ni mjasiriamali, nafanya biashara ndogo ndogo, nitaongeza mtaji kwenye biashara yangu.
Kwa jina naitwa Amadi Alomari. Nilipigiwa simu na Tigo kwamba nimeshinda vifaa vya Hisense kwa sababu nilikuwa nafanya miamala tofauti tofauti ya Tigo Pesa. Nimefurahi sana, sijategemea. Nawahimiza wengine nao waendelee kufanya miamala kwa kutumia Tigo Pesa.
Naitwa Joanita Mligo. Nilipigiwa simu na watu wa Tigo kuniambia kwamba nimeshinda. Nilikuwa nikifanya miamala ya Tigo Pesa, kutoa, kuweka, kununua vifurushi. Kwa kweli nilifurahi, nilijua ni uongo, lakini waliponiambia kuwa umeshinda, umekuwa mshindi wa milioni 1, wakanipigia nifike kwenye ofisi zao. Leo asubuhi na mapema nimefika. Nawashukuru sana Tigo kwa kubadilisha maisha yangu.